Waislamu katika misikiti ambayo nimepita pita kuswalisha, kuna msikiti mmoja siku moja nilipata changamoto katika swala. Mimi naswalisha hivi ndo imam, nasikia sauti ya paka nyau nyau. Pale nikawa najiuliza, huyu paka yuko mbele au paka imekuwa iko vipi? Sije ikawa huyu paka kama yule imamu ambaye alimuona nyoka akawa anashindwa kwenda sijida. Na bwana sije kawa ananijaribu hawa, maana misikiti ina mambo sana. Lakini mimi nikawa nimeendelea kuswali mpaka nikamaliza. Baada ya kutoa salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, na wauliza waumini, jamani nyinyi wenzangu, wakati tunaswali mmesikia paka? Wakanambia, shekhe, inabidi uzungumzie madhara ya simu, jinsi gani zinatuharibia swala zetu. Huyo sio paka shekhe, simu ya huyu bwana ilikuwa inaita. Inna lillahi. Yaani mtu katika simu unasevu mwito wa paka, unasikia kabisa kabisa nyau nyau, mpaka imamu anafadhaika, anajua umemwekea paka. Ndugu zangu katika imani, watu inatakiwa wawe makini sana na simu wanavyoingia katika sala. Sio kitu cha kuchezea, kwa sababu inawezekana ukawa unawatoa watu katika sala, na ile pale inakuwa ukimtoa mtu katika sala umekula haki ya mtu shekhe. Haqullahi mabniyu ala almusamaha wa haqu bani adam mabniyu ala almushahana. Haki ya Allah imejengewa msamaha, lakini haki ya mwanadamu imejengewa ugomvi. Ukimharibia mwanadamu, Mwenyezi Mungu lazima akakuulize. Sasa hizi simu tena, mtu unawezekana katika misikiti wameweka kabisa alama ya simu, wameweka na X hivi, wamekata kwamba zima simu yako, lakini mtu mpaka umkumbushe, na hivyo unamkumbusha pia vile vile bado anajisahau tena, simu inaita. Basi haina haja kuisevu hiyo miito ya paka, kidogo hata Qur'ani, lakini hiyo miito ya paka ndio mnawachanganya maimamu. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.